Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa kwa taarifa nilizokuwa nazo, watu waliopangwa ni zaidi ya 600 waliopangwa kwenye eneo hili. Lakini unaweza ukaja kwenye hili eneo hao watu usiwakute, kwa sababu mtu amepangiwa eneo, amekwenda, amekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu, hajapata riziki. Kwa hiyo kibinadamu anaweza akaenda kutafuta riziki sehemu nyingine ili maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa serikali na hasa kwa wewe kwa wilaya kama kiongozi wetu mkuu wa serikali kwenye ngazi ya wilaya, kwamba wale wamachinga waliopangiwa hapa, najua hiyo database serikali wanayo. Kama kuna tamko au tangazo litolewe, mtu aje awe kwenye sehemu yake, wahakikiwe vizuri na ithibitishwe kwamba hawana tena maeneo mengine. Maana changamoto iliyopo, unaweza ukashangaa mtu ameshika eneo Ulezi, ukaenda ameshika Machame, ukaenda ameshika Mbauda, ukaenda ameshika Samunge, alafu wengine wanakosa maeneo. Kwa sababu hii nchi ni ya kwetu, fursa hii ikipatikana tuhakikishe kila mtu anaipata ile fursa, sio mtu mmoja awe yeye, aweke mke wake, aweke mdogo wake, aweke mtoto wa dada yake, aweke mfanyakazi wake wa ndani, alafu wengine wanakosa hizo fursa. Kwa hiyo ombi langu mimi nasisitiza ni kwamba wale ambao walioko hapa, tutakapoenda kujenga soko jipya la wamachinga, na kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatoa hela maalum kwa ajili yenu nyinyi wamachinga, watu wa kwanza kufikiriwa kwa maombi yangu mimi wawe ni watu wa Ulezi. Kama kuna eneo litabaki sasa, ndo watafutwe na watu wa maeneo mengine. Si kama mnanielewa wananchi wenzangu. Kwa mimi niwaombe tu muendelee kuwa wavumilivu, muendelee kuwa wastahamilivu. Nia ya serikali ni njema. Serikali haipendi kuona watu wake wanataabika. Changamoto imeonekana, mmeisema, serikali imeisikia, na maana tunaona mkuu wa wilaya leo amekuja tena hapa, na hii sio mara yake ya kwanza.
Sisi tunawajibika kwa nafasi zetu za uongozi kuhakikisha nyie Watanzania wenzetu mnanufaika na serikali yenu. Nyie mkikaa mahala pazuri mkafanya biashara vizuri mkamshukuru Mungu, pia mtakuwa wapenzi wa Rais Samia. Uongo kweli? Na Rais Samia anapopendwa, na mimi pia mkuu wa wilaya ndio napata kazi. Kwani mimi kanipa kazi nani? Kwa hiyo mimi siwezi kukubali nikiona mtu yoyote hapa Arusha anamsema vibaya mama, lakini pia anashiriki kufanya matendo yatakayomfanya mama aonekane kiongozi mbaya, wakati mimi najua mama ni kiongozi hodari. Hivi kiongozi mbaya toka mwezi wa pili ameleta milioni 500. Kama tujajenga soko hadi sasa, wabaya ni yeye aliyeleta fedha au wabaya sisi ambao tumeshindwa kufanya hiyo kazi? Kiongozi mbaya leo mbunge kakuletea milioni 250 pale Mkono, lakini tayari kuna milioni 400 pale Mkono zinajenga kituo cha afya. Mama ni mbaya? Leo hapa tumepata milioni 750 ambazo amezileta. Tutajenga hodi ya watoto hapa Kaloleni milioni 200. Levolosi sio Levolosi huko kutajengwa kituo cha afya milioni 400. Lakini mama ameweka kwenye akaunti yetu toka mwezi wa pili shilingi milioni 500. Mama ni mbaya? Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Lakini wako wengine wanaambiwa, unajua mama ndo anawatoa mitaani. Hivi mama ni mwanamke, atapenda wanawake wenzie wahangaike? Hivi mwanamke mwenzenu anaweza kupenda kuwanyanyasa nyie? Kwa hiyo nataka niwaambie kwanza, tuendelee kuiamini serikali. Na serikali ndiyo mkombozi wetu.